Usisahau kulike, kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Abuu Imran Online TV, karibu.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu wapendwa watazamaji wa chaneli yetu pendwa ya Abuu Imran, karibuni tena katika maudhui nyingine, na hapa ninazungumzia namna gani utaweza kupata mawasiliano baina yako wewe na wale watumishi wa kijini ambao ni wema, lakini pia na kufunguliwa uoni wa kiruhani, lakini pia kuwaona wale watumishi ambao ni wa kijini ambao ni wema, na kuweza kuzungumza nao. Njia gani utaitumia ili kuweza kufanikisha haya? Twende pamoja na mimi mpaka mwisho ili uweze kupata faida biidhnillahi tabaraka wa taala. Naam, katika kufanikisha haya ndugu yangu, ili kupata mawasiliano na mahadimu, yani watumishi wa kijini waliokuwa wema, kwa sababu majini wako wema na wabaya, lakini pia kupata uoni wa maruhani kadhalika, na kuwaona kabisa kwa macho yako, na wakati mwingine unaweza kuzungumza nao aidha katika usingizi au live hivi hivi kwa dhahir shahir. Alaika an taqraa bi ayati al-ibsar. Sasa utasoma aya za uoni. Aya zenyewe ni hizi hapa. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Idhhabu biqamisi hadha faalquhu ala wajhi abi ya'ti basira ya'ti basira wa atuni ahlakum ajma'in falamma an ja'aha al-bashir alqahu ala wajhihi fartadda basira qala alam aqul lakum inni a'lamu min Allahi ma la ta'lamun. Hii aya ipo katika surati Yusuf, iko katika surati Yusuf. Lakini aya nyingine pia inatakiwa kuisoma ni hii hapa, laqad kunta fi ghaflatin min hadha fakashafna anka ghitaaka fabasaruka alyawma hadid. Hii ni aya nyingine katika Suratul Qamar. Hii ni aya ambayo pia ipo katika Suratul Qamar. Aya hizi utakuwa unazisoma kila yaumi, kila siku, kabla ya zile nyiradi zako za asubuhi na jioni. Utazisoma hizi aya kila siku kabla ya kusoma zile nyiradi zako za kila siku, yani bimaana al-auradu sabaha wal masaa, zile dua ambazo ni nyiradi ama dhikri za asubuhi na jioni. Kabla hujasoma hizo dhikri, soma aya hizi, na hizi aya utazisoma kila moja katika aya hizi utaisoma saba marat, utaisoma mara saba. Basi utadumu na hiyo hali hiyo biidhnillahi tabaraka wa taala, utakwenda kupata uoni. Ikiwa katika ndoto yako utawaona wale mahadim watakuja, watakujia, lakini pia utapata nguvu za kiruhani na kuwa na uoni wa kiruhani biidhnillahi tabaraka wa taala. Chukua hiyo ndugu yangu, ifanyie kazi biidhnillahi tabaraka wa taala. Fajazakumullahu khaira, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.